Naam, swali nyingine linasema, je, mvulana aliyebalighi au mwanamume alikuwa hana mke anafaa kuwa imamu wa kawaida, na ni zipi sifa hasa anazotakiwa imamu awe nazo? Jawabu ni kwamba kuwa na mke si sharti katika mtu kufaa kuwa imamu, kwani masharti ya uimamu ni Uislamu. Kwanza mtu awe Muislamu, na la pili awe mwenye akili, asiwe mwendawazimu, na la tatu awe ni balighi, kwa kauli ya baadhi ya wenye ilmu. Wengine wanasema si lazima awe balighi. Na ya nne awe ni mwanamume, kwa sababu mwanamke haifai kuwa imamu isipokuwa kwa wanawake wenziwe. Pana khilafu, na kauli ambayo inategemewa na maulama wetu ni kwamba inasihi mwanamke kusalisha wanawake wenziwe. Kwa hivyo ikiwa ni mwanamume aliyekuwa balighi, hata kama hajaoa, basi anafaa kusalisha nao, na hata ikiwa si balighi, basi ipo khilafu kama tulivyosema, wengine wanasema alikuwa si balighi hafai kusalisha, lakini ni kauli ambayo inatolewa fatwa na maulama wetu kama Samahat Sheikh hafidhahullah wa raah, mufti mkuu wa Omani, alisema ikiwa atakuwa mumayiz, yani kakaribia kubaligh, kwa maana ana akili timamu na tayari anahifadhi sala yake na anajua sala na anajua masharti ya sala na nguzo zake na sunna zake, basi madamu anajua kusoma vizuri Qur'ani, anaweza kusalisha hata kabla ya kubaligh, na madamu kakaribia kubalighi. Na hiyo vile vile ndiyo kauli ambayo imetegemewa na shekhe wetu Said bin Mabruk Al-Qannubi hafidhahullah, amesema kwamba ipo hadithi sahihi kwamba Amr bin Salama alikuwa akiwasalisha watu wake hali ya kuwa yeye ni bado mtoto hajabaleghe, lakini karibia kubaleghe. Na hiyo ni pale ambapo walikuwa wanamjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ujumbe mbalimbali kuja kusilimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamuru kwamba wasalishwe na yule ambaye anasoma uzuri zaidi Qur'ani. Kwa hivyo wale ambao hawakupata isipokuwa kijana mdogo bado hajabaligh, lakini anajua sala, walikuwa wakisalishwa na kijana huyo. Kwa hivyo ikiwa yani mtoto amehifadhi Qur'ani na anajua sala, anahifadhi sala yake kwa sharti zake na nguzo zake na wajibu zake, huyo inafaa kusalisha watu wazima ikiwa hakuna aliyekuwa anasoma vizuri Qur'ani, alikuwa hifadhi Qur'ani kama yeye. Ama yule ambaye hahifadhi sala yake, hajui masharti ya sala wala nguzo zake wala wajibu zake, huyo bila shaka haifai watu kumfanya imamu. Na miongoni waliotaja maulama ni kwamba mtu anatakiwa kusalisha awe ni yule ambaye anasoma vizuri Qur'ani, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, yani awasalishe watu yule ambaye anahifadhi zaidi Qur'ani na kuijua zaidi katika kuisoma, kwa sababu akisalisha mtu ambaye hakuhifadhi anaweza kukosea, anaweza kuharibu, au hajui kuisoma vile vile anaweza kuharibu katika lafdhi ya Qur'ani akabadilisha maana. Kwa hiyo yule ambaye anatakiwa asalishe alihifadhi zaidi Qur'ani na ambaye anajua zaidi kuisoma Qur'ani, japo ikiwa ni kijana na kuna watu wengine watu wazima. Ama ikiwa wapo watu wazima na wanajua kusoma zaidi, bila shaka atatangulizwa mtu mzima. Vinginevyo hata kijana anaweza kusalisha watu wazima ikiwa anayo masharti hayo. Wallahu a'lam.